Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kwenye maonesho haya ya kimataifa ya kilimo Nanenane yanaendelea kunoga. Hapa nilipo tumefika katika banda la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Namba moja ni hii hapa.
Wao nalo jambo lao katika maonesho ya mwaka huu, na kikubwa mwenyeji wangu atakuwa akinipeleka kwa kile ambacho watakuwa nacho kwa mwaka huu, Dr.
Haya. Wa saba sasa tupate mshindi jamani.
Deogratias Protas, yeye ni afisa uratibu wa utafiti mkuu. Kwa hiyo atatupitisha kwa kile ambacho wamekuja nacho, wana nini katika maonesho haya mwaka huu.
Mikono juu sasa tupate mshindi wa awali.
Twende pamoja. Dr., amekuja na jambo gani mwaka huu?
Sawa.
Kama mnavyofahamu kwamba COSTECH kazi yake kubwa ni kuishauri serikali kwenye mambo yote yanayohusu sayansi, teknolojia na ubunifu.
Mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40, 41, 42, 43.
Na pia jukumu lingine la COSTECH ni kusimamia fedha za serikali zinazotumiwa kwenye mambo ya utafiti wa kisayansi, na wabunifu pia wananufaika na hizo fedha pia. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imetenga hela nyingi sana kwenye upande huo wa kisayansi, tafiti na ubunifu, takriban milioni 15.
Yeah.
Na wanufaika wa hizo fedha walitoka serikalini na wengine walitoka kwenye sekta binafsi.
Kweli? Ngoja sasa. Kuna maamuzi ujue yale wanaita maamuzi mkataro.
Kwa upande wa serikali, wengi walionufaika ni watafiti kutoka vyuo vikuu na vituo vya utafiti,
Mimi naona tufanye maamuzi mkataro. Kuna watu wananyosha mara mbili.
vikiwemo utafiti wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Haujatoa zawadi kwa vijana wetu. Ndio.
Na zaidi ya 50% ya fedha zote hizo bilioni 15 zilielekezwa kwenye hii sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Tunatangaza hapa. Sawa, twende nalo. Mtoto amepotea yuko hapa. Anaitwa Kabisa Mbeyale. Kabisa Hamisi Mbeyale.
Kwenye maonyesho haya ya mwaka huu tumeleta baadhi ya watafiti na wabunifu kutoka serikalini na sekta binafsi wanufaika wa hizo fedha, na katika tafiti zao wameweza kuja na bidhaa ambazo zimeingia sokoni kumsaidia mkulima, pia kusaidia wafugaji na wavuvi.
Amesoma Jitegemee darasa la pili. Kwa hiyo mzazi kama uko huko, mtoto wako yuko hapa. Kabisa Hamisi Mbeyale. Pia. Endelea. Pia hapa hapa wakati tunapata mshindi sasa kwa awamu ya mwisho. Mzazi kama una mtoto mshike. Hakikisha yuko kwenye ulinzi wako. Kwa sababu ni swala ambalo litakuletea matatizo, utahangaika sana humo ndani.
Yeah. Bidhaa zetu zimegawanyika kwa njia tofauti.
Umeona kwamba kama una mtoto mtunze, mlinde.
Kuna ambao walisapotiwa kufanya research kwenye mambo ya communication au ICT tunasema, au information technology.
Awi! Simama. Awi! Mbeya safi!
Kwa hiyo kuna vijana wametengeneza mifumo mizuri ya kusaidia wakulima, wafugaji na wavuvi.
Mbeya safi! Haya. Wanaosema mshindi namba moja waseme awa.
Pia wengine wameweza kutengeneza mashine za kusaidia wakulima, na wengine wameweza kutengeneza mazingira ya wakulima, wafugaji na wavuvi kupata tiba sahihi na ugunduzi wa magonjwa na ushauri wa kitaalamu.
Huyu ni mshindi namba 2, awa. Huyu ni mshindi namba 2, awa. Huyu ni mshindi namba 1, awa. Huyu ni mshindi namba 1, awa. Haya, tushajua mshindi.
Kwa kuanza, naweza kusema kuna wabunifu kama aliyetengeneza
Mshindi halisi huyu hapa. Haya, mpigie ngoma kwanza mshindi hapo. Tuone dakika moja. Dakika moja.
hii system ya akili bandia inaitwa au artificial
Bua, bua.
Anaiona
Haya, shika.
intelligence. Yes.
Shikilia kwanza DJ.
Hii ametengeneza mfumo ambao mkulima, bwana shamba au bwana mifugo au bibi shamba au bibi mifugo wanaweza wakaitumia kupata kujibu maswali yanayowatatiza kwenye mazingira yao ya kazi.
Haya. Bana, mnaona Huyu mshindi ana message. Ngoja tupate ujumbe kwanza.
Ni mifumo ambayo ni rafiki, ambayo wabunifu hawa wanamsaidia mkulima au maafisa ugani kupata majibu ndani ya sekunde 5
Sawa. Sawa.
kutoka kwa wataalamu.
anavyo kutoka wa kitaalamu ambao wanashauriwa kwa mifumo ya kompyuta. Mifumo hii imetengenezwa kwa kuwekewa taarifa nyingi zilizokusanywa hapa hapa Tanzania kutoka kwenye wizara tofauti, Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo takwimu zetu za zamani zote zimewekwa kwenye hii mifumo kusaidia kujibu haya maswali kwa wakulima kwa urahisi kabisa. Hii mifumo ya artificial intelligence inatumiwa pia kwenye simu zetu. Kwa hiyo ni rahisi mtu anaweza akaipakua kwenye simu zetu zote, afu kaweza kuwa nayo kwenye simu yako, na ni bure kabisa. Mkulima, mfugaji au mvuvi hahitaji kulipia gharama yoyote kutumia hizi teknolojia.
Haya, asante sana.
Na mpaka sasa hivi kuna zaidi ya wanufaika 4,000 wanaendelea kutumia hii mifumo.
Okay. Kuna kitu mmepata, si ndio?
Kwa hiyo tunahamasisha watu wengi zaidi waendelee kuipakua.
Nani anaweza kaniambia madam kaongea nini?
Yeah. Kwa hiyo mifumo hii kuna ambayo iko hewani sasa, kuna moja inaitwa Fikiri AI na ingine inaitwa Agropoa ambayo ni nzuri zaidi kwa wafugaji wa kuku.
Sekunde tu, yani pointi moja kamaanisha nini kwa alichoongea? Madam hapa kwenye hiyo elimu aliyotoa. Nani? Nimepaa.
Pia kwenye ufadhili wa fedha za COSTECH kuna baadhi ya taasisi za serikali zilizonufaika nazo ni kituo cha TARI kiko Tengeru mkoani Arusha.
Hiki kituo kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Walipewa shilingi milioni 400 kuweza kuboresha maabara zao ziweze kuzalisha miche mingi kwa muda mfupi iende kwa wakulima. Kwa mpaka sasa tayari wametumia maabara hiyo inaitwa ya kuzalisha kwa njia ya chupa au tissue culture, kuzalisha vipando mbalimbali kwa njia ya chupa kama unavyoziona hapa.
Afande mkaguzi kutoka dog section, tunakuomba hapa utoe zawadi kidogo kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Mwaka jana takribani zaidi ya miche 30,000 iligawiwa kwa wakulima kwenye mikoa mitano ya Tanzania, na bado uzalishaji unaendelea.
Hawa ni vinara wetu leo katika kutuwakilisha kuipeleka dhana nzima polisi jamii kwa jamii.
Pia maabara hii walijengewa uwezo wa kutambua magonjwa kwenye mimea yote, mimea ya muda mfupi na ya muda mrefu.
Na jamii ndo nini? Ndio hii hapa ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo hawa ni vinara leo.
Kwa hiyo mkulima yote kwa mikoa ya kaskazini wanaopata changamoto mashambani mwao wanaruhusiwa na wanatumia hii maabara ya TARI Tengeru kwenda kufanyiwa uchunguzi wa magonjwa na kupewa ushauri wa kitaalamu.
Kwa hiyo zawadi itoke hapa, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Haya, washindi kidogo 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 kidogo, miguu kidogo kidogo kidogo, kuwa
Kwa hiyo ni maabara ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi na inasaidia sana wakulima kupunguza kupotea kwa mavuno na mazao. Pia serikali,
Mashine hii dokta, mashine hii pia kwa sababu tunaambia kwenye kilimo msingi mkubwa ni udongo, inaweza ikapima afya ya udongo pia.
mashine hii ina uwezo wa kupima afya ya udongo. Inapima afya ya mmea wenyewe na afya ya udongo pia. Kinachofanyika kama mkulima ana changamoto kwenye udongo, anachukua sampuli ya udongo, anaelekezwa aichukue kitaalamu au wataalamu wanaenda kuichukua wenyewe. Wakifika maabara, ile sampuli inafanyiwa kazi. Kuna njia ya kuangalia kwa haraka na kuna njia nyingine tunaita ya kupandikiza au culturing, alafu inaangaliwa majibu baada ya siku 3. Kwa njia zote hizo zinatumika, na kinachoweza kuangalia kwenye udongo, wanaweza kuangalia magonjwa ya bakteria, magonjwa ya fangasi au ukungu, kuangalia pia na magonjwa ya minyoo au wanaita nematodes.
Haya, DJ shika. Huyu ni mshindi wetu namba 2. Sasa zawadi ya mshindi namba 1 ni hii.
Yote hiyo ni haribifu sana kwenye mimea.
Karibu afande umpe mshindi namba 1 zawadi.
Pia baadhi ya wadudu waharibifu kama leaf miner au kantangaze wanasema, wote wanaweza kuangaliwa kwa kutumia mashine kama hizi microscope.
Asante sana afande. Haya, washindi wetu ni hawa, mshindi namba 2, mshindi namba 1.
Bidhaa nyingine muhimu kabla ya kuangalia muktadha mwingine ambayo imeletwa hapa kama teknolojia.
Asanteni sana wadogo zangu, watoto wangu, kwa kuwakilisha vizuri, na karibuni sana kwenye banda la polisi.
Bidhaa nyingine muhimu kama teknolojia kwa upande wa TARI Tengeru, bidhaa nyingine ni system ya molecular biology.
Kuna lolote la kuambia wananchi pale? Kama kuna watoto wakike ambao wanapenda wasimame tena, waje hapa mbele.
Inaangalia kwanza kuhakikisha aina ya mmea ulionayo ni mmea sahihi.
Good.
Hiyo nasema ni kuangalia genetic diversity kwa jina la kitaalamu. Kwa hiyo system ya molecular biology, kama umekusanya aina 5 za maharage, unataka ujiridhishe ni aina hizo hizo au ni tofauti, kwa kutumia system ya kimolecular biolojia, hawa wataalamu wanaweza kukushauri. Hii ilikuwa anasema ni soya ya njano, ukweli halisi sio ya njano. Hii hapa ni soya ya kitenge.
Haya, watoto wa kike tunaenda watoto wa kike.
Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kimolecular nzuri. Pia njia hii inasaidia kuhakikisha
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Watoto wa kike unaona.
ule ugunduzi wa kusema ugonjwa huu umesababishwa na mdudu huu, mdudu huyu.
Njoo. Njoo. Njoo.
Hiyo njia ya kimolecular inasaidia kuextract vinasaba kutoka kwa wale wadudu au wale nematodes, wale minyoo niliosema, na kuhakikisha kwa hiyo njia ya kimolecular na kukupa majibu sahihi hiki kinasaba ikisema huyu ni fuzari anayeharibu mimea yako, na hiyo inakuwa ni jibu sahihi kabisa, na matibabu yake unapewa solution ambayo ni sahihi.
Mwingine. Mwingine. Mwingine mtoto wa kike. Mwingine. Mtoto wa kike ana kipaji hapa. Karibu.
Dokta, maonesho ya mwaka huu yana kauli mbiu ya vijana na wanawake ni msingi imara kwenye mifumo endelevu ya chakula.
DJ shika.
Una comment nini kwenye hili kutokana na teknolojia zilizopo hapo?
Unacheza nyimbo gani?
Kutokana na teknolojia zilizoko hapa,
Nakumbuka sana.
hiyo kauli mbiu imekuja wakati sahihi, kwa sababu tunavyoangalia agenda ya 2030 ni kwamba tuongeze ajira kwa vijana, tuongeze mazingira wezeshi ya kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao yetu.
Na maklipu ninayo. Kabisa. Ni Zuchu. Atakuwa yuko international school. Mtoto mwingine wa kike yote ambaye anajihisi, anaona, ana fursa hii ya kutumia sasa hivi aje hapa.
Kwa hiyo kutumia teknolojia hizi, vijana wanaomaliza shule ni rahisi kutumia hizi teknolojia kwa sababu ni rafiki.
Mzazi usimkataze mtoto, tunatoa zawadi, lakini pia wanafurahi, lakini pia wanajifunza. Kwa wanakuwa wanapata vitu kama vinne, lakini pia wana refresh, wana enjoy.
Kijana ambaye anamaliza shule anataka kuanza kilimo chake cha migomba, ni rahisi kuchukua miche kutoka TARI Tengeru.
Sema wana enjoy.
Kijana ambaye anataka kufuga kuku wake kisasa bila kuepuka magonjwa, kushindana na magonjwa, ni rahisi kufanya kwa kusaidiwa na teknolojia za artificial intelligence nilizozisema huko.
Hii hapa. Hii mwaka jana ilikuwepo hapa.
Vile vile kijana anataka kufanya labda ufugaji wa mifugo au samaki, ni rahisi kwa sababu tayari fedha tulizozitumia zimesaidia kutengeneza chanjo Na dawa mbalimbali.
Najua. Hii ni hatari. Nakumbuka mimi. Leo balaa ipo. Leo balaa na ukiua unaondoka na wewe.
Kwa hiyo kwa vijana na wanawake ni wakati sahihi wa kupata mafunzo sahihi ya kujua hizi teknolojia zilizoko sokoni.
Waambie ukiua unaondoka na ukalisaidie jeshi la polisi, lakini si ndio?
Ni teknolojia rafiki, zinapatikana kirahisi hapa Tanzania, hatuhitaji kuagiza nje ya nchi.
Kulinda raia na mali zao.
Kwa hiyo ni kupata tu ushauri sahihi wa kitaalamu na kupata tu mtaji wezeshi.
Ukianza kuleta hisia tofauti, wanaenda naye wapi? Acheni umbea.
Asante sana. Ujumbe wako wa mwisho kabisa kabla sisi kutoka hapa?
Mtoto mwingine, mtoto wa kike mwingine ambaye ana kipaji.
Ujumbe wa mwisho kabla ya kutoka, ninawakaribisha vijana wengi na wanawake wafike kwenye banda letu la COSTECH.
Yuko wapi? Twende. Tunataka wengi kwa idadi yenu.
Watajifunza vitu vingi, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri zaidi vimekuja.
Mwingine.
Pia serikali imewekeza mashine nyingi za kusaidia hata kuprocess, kuboresha mfumo wa mavuno yao.
Mtoto wa kike mwingine, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Mwingine. Mwingine. Yuko wapi?
Badala ya kuvuna kama kwa mfano zabibu, unaweza kuvuna zikaharibika ndani ya muda mfupi, lakini serikali imeshaanza kuwekeza pesa kupitia COSTECH ya kuongeza thamani ya mazao hayo.
Mwingine. Huyu.
Kwa hiyo badala ya kuuza ukapata pesa kidogo, ukishaongeza thamani unapata pesa zaidi na ongeza kipato kwa taifa na kipato cha familia.
Ni Dr. Deogratius Protas, yeye ni afisa uratibu wa utafiti mkuu COSTECH.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo.
Hii ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia.
Yuko wapi?
Kikubwa ni wewe mwananchi mkazi wa Mbeya, lakini pia kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuweza kufika kuifahamu tume hii, kwa sababu inayo makusudio na majukumu makubwa ya kukomboa wewe katika teknolojia za kuweza kusaidia kukuza sekta ya kilimo.
Walete, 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 walete. Nani mwingine? Haya, njoo.
Hatuna la ziada, ni kupeleke kwa Consolata Msungu baada ya kutoka katika banda hili la COSTECH.
Achangani huyo.
Pia yapo mengine ambayo yamejitokeza. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.